Sitaiogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Nyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu, nikuombee baraka. Kwa wiki nzima umepita katika mabonde na milima, umepita katika huzuni, katika furaha, umesikia habari mbaya, umesikia habari njema, lakini sasa uko nyumbani mwa Bwana, yote yamekwisha. Yesu alisema yote yamekwisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako Bwana. Tazama, umeingia kwa unyenyekevu, naachilia uzima, uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Naachilia amani ipitayo amani zote, pokea kwa jina la Yesu. Naachilia miujiza, ishara na maajabu, pokea katika jina la Yesu. Mungu, tunashangilia kwa makofi na vigelegele, kwa maana wewe Mungu umetenda, kwa maana wewe Mungu umetenda, katika jina la Yesu. Amen. Nimekuwa nikiwaombea usiku. Nilikuwa na mkesha mzuri na wahudumu, na hakika tumetaja kanisa, tumetaja wamama, tumetaja wababa, tumetaja vijana. Kwa hiyo ni furaha ya kwamba hata kama unapita kwenye majaribu, tulikuwa na nyinyi kwenye maombi. Bwana apewe sifa. Na ningependa tusome Joshua sura ile ya 6 kama neno letu la ufunguzi. Huzuni ni nyingi kuliko furaha, lakini ni lazima tushinde kitu kile jambo. Bwana asifiwe. Shetani ataendelea kushindwa kwa jina la Yesu. Anasema Yeriko, mji ule ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, hakuna aliyeingia, hakuna aliyetoka. Lakini pamoja na kufungwa kwa Yeriko, Mungu akamtokea Joshua, Mungu akamtokea mama Rwakatare, akamwambia mji huu nimekupa, hata kama umefungwa, hata kama unatisha, hata kama habari ni mbaya, mji huu nimekupa na mfalme na watu wote. Huu ni mji ambao unaweza kuingilika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo tunavyoishi, unakuta kila jambo unalotaka kufanya gumu. Watu wengi wanapitia mambo magumu, mambo mazito, uwepesi hamna. Mtu haoni mpenyo, mtu haoni mafanikio, anaamka asubuhi anahangaika, lakini mambo yamefungwa. Alikuwa zamani anasafiri, lakini mambo yamefungwa. Alikuwa zamani anaenda sokoni, lakini mambo yamefungwa. Alikuwa na biashara nzuri, lakini mambo yamefungwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Napita katika gumu, ngine magonjwa, anawaza ndaponia wapi, anashindwa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji, nina kitu kinanitembea mwili mzima, kinaenda kusimama kwenye utosi. Nimeenda kwa uganga, nimeenda kila mahali, lakini bado kinaendelea. Nimeenda hospitali bado. Mwambie njoo mlima wa moto. Ukija mlima wa moto, Mungu atakufungua.
Amen.
Mwingine analalamika mambo hayaendi, anasema tujala, jana tumelalia uji, leo sijui watoto ndawalisha nini, uji umeisha. Naambia Mungu atafanya njia pasipo njia. Njoo mlima wa moto utafunguliwa. Naongea na wewe uliyekwama, naongea na wewe uliozuiliwa, naongea na wewe uliofanyiziwa. Watu wamesema tumlole, watu wamesema tuone huyu Mungu akikuwa. Katika jina la Yesu Kristo, kaa mkao wa kula kupokea muujiza wako. Imetosha kwa mateso, imetosha kwa huzuni, sasa furaha imekuja. Shangilia, amani imekuja. Shangilia, funguo katika jina la Yesu. Watabaki wanashangaa,
Amen.
itakuwa kinyume cha matarajio yao.
Sawa sawa.
Tumesema mwezi wa 10 ni mwezi wa kupokea.
Amen.
Utaona muujiza, utashangaa. Pesa ulizongoja zinakuja kwa jina la Yesu. Baraka ulizongoja zinakuja kwa jina la Yesu. Tunayo mamlaka. Bwana anasema lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Lolote utakalofungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuona kabisa funguo unayo. Chukua funguo yako. Chukua funguo kwa imani. Chukua funguo kwa imani. Hebu funguo. Ngacha, nafungua baraka, nafungua biashara, nafungua mafanikio katika jina Yesu.
Nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Nayafungua, nayafungua mpendwa, nafungua kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Ameshindwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua shetani hajui kwamba wewe ni wrong number.
Ndiyo.
Amegusa wrong number. Wewe hutakiwi kuguswa na Masihi wa Bwana. Hawezi kukufanya lolote. Shetani hana chochote, ni kama simba ungurumaye, lakini sio simba.
Amen. Amina.
Hana uwezo, hawezi kuumba hata chura, hawezi kukuchezea wewe mtoto wa Mungu.
Amina.
Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Mungu atafanya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazo silaha nyingi. Walimchezea Eliya. Tusome Wafalme wa Pili sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 9 nasoma. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wakamwendea na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukawateketeza yeye na 50 wake. Pigeni Bwana makofi.
Mishikaki inafuka moshi hivi, watu wamekuwa mishikaki hapo sasa, mafuta puka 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 puka. Walipotoka pale, yule akaona sasa niingie kwa staili nyingine, akaanza kwa heshima, akaanza kwa kubembeleza, akaanza kwa kusihi, ndipo alipoweza kusamehewa. Bwana asifiwe sana. Haya mateso leo tutaagiza moto kutoka juu mbinguni uteketeze, wapate kujua wewe kweli ni mtoto wa Mungu. Eliya alijua position yake kwamba mimi ninayo mamlaka, kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, siwezi kuchezewa. Alipoamrisha moto ulishuka na kweli ukaramba watu 51. Akaagiza mara ya pili, moto ukashuka. Yule watatu akaja na adabu, akaja na unyenyekevu. Mungu atutie nguvu kujua nafasi zetu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Leo tutaagiza moto ushuke uteketeze kila mateso yanayokuonea, kila uchawi unaokuonea, kila mapepo yanayokuonea. Watu wengi katika message anasema, mchungaji, usiku silali, naota ndoto mbaya. Hapa ndo kipindi chake. Moto ushuke leo uteketeze kila watu wanakufanya wote ndoto mbaya. Nina shida, usinione hivi, naumwa leo, moto ushuke uteketeze kila magonjwa yenye majina na yasiyokuwa na majina, uweze kuwa mzima kwa jina la Yesu. Tuna silaha nyingi, watu wa Mungu, ni kujijua huyu wa wewe ni nani katika Bwana, wewe ni nani katika jiji hili, wewe ni mtoto wa mfalme. Hata kama ulizaliwa na baba yako, lakini yuko baba yako mbinguni mwenye nguvu kuliko wote. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutashughulikia kila kinachokutesa, kila kinachokutisha, kila kinachokuogopesha, kila unachokuwa na hofu nacho. Leo moto wa Mungu ushuke uteketeze kila shida, iondoke kwa jina la Yesu. Mungu yupo tena kwenye listi ya watu wenye shida. Wewe uko kwenye listi ya watu waliofanikiwa, uko kwenye listi ya watu waliobarikiwa. Wewe leo unaenda kuingia kiwango kingine. Mwisho wa magonjwa, mwisho wa misukosuko, mwisho wa mateso. Ufunuo 12:11 inasema walimshinda. Watu wa Mungu siku zote wanashinda.
Amina.
Anasema walimshinda yule shetani kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda. Damu ya Yesu itakushindia leo katika magumu yote. Damu ya Yesu itaingia kati na kufanya lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wako tayari kupambana na maadui zao? Hebu simama mahali ulipo. Pengine usiku ulale, pengine kuna wachawi wanatembea juu ya bati, pengine kuna wachawi wanakusumbua, kuna watu waliochukua jina lako, waliochukua nguo yako ya ndani, wengine wamechukua unyayo, wameenda kukufunga. Leo kila vifungo tunaenda kuvifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama mahali ulipo na simama na matarajio. Sema, ee Bwana Mungu, nakuja mbele zako leo nikiondoa kila kukwama kukatoweke kwa jina la Yesu, kila magonjwa yakaondoke kwa jina la Yesu, kila huzuni ikakome kwa jina la Yesu. Leo ni siku yangu ya mpenyo,
Maisha yangu, juu ya afya yangu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, ukombozi, kwa uponyaji, jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sasa mikono yako hapa mbele. Hawa watu ambao wameanguka hapa, tunataka tuende kuwafungua. Nguvu ya Bwana inawatembelea hawa watu, wameweza kufunguliwa.
Toka kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.